Lihadithi Asmaa binti Yazid ibn Sakan, kwa ushahidi wa hadithi ya Asma binti Yazid, qalat, amesema mama huyu wa kisahaba radhiyallahu anha, inni qayyantu Aisha li rasulillah, hakika mimi nilimpamba Aisha, mimi nilimpamba Aisha. Kwa hiyo ni kungwi wa mama Aisha, Asma binti Yazid. Na hii ni dalili kwamba haukataliwi ukungwi katika Uislamu ila katika baadhi ya mazingira yake. Maana kungwi ni ambaye tayari ameshafahamu mambo yale, huyu mtoto mdogo hajui mambo haya, kuna taratibu za kuelekezwa, kuna hili, kuna lile, fanya hivi, hivi usifanye, mume ambiwa haya, haya haambiwi, mume anaandaliwa hivi, hivi haifai. Muelekezaji wa kumwelekeza mwanamwari na mambo mengine mengi ambayo hupatikana na huleta utulivu katika mazingira ya ndoa. Sio haramu. Yale mabaya yao wanayoyafanya baadhi ya makungwi, haya ndio yasiyofaa. Lakini kumwelekeza namna ya kuoga janaba, kumwelekeza namna ya kuliendea tendo la ndoa na mume wake, ukiona hivi basi fanya hivi, ukiona hivi fanya vile, haya yafaa. Kumfundisha jinsi ya kumwandaa mwanamme, jinsi ya kumuogesha mume wako aogeshwaje, bali wanafundisha mpaka namna ya kunyoosha kanzu, kanzu yanyoshwaje. Aibu kwamba kanzu ya mumeo ina panga zaidi ya moja. Nafahamu upanga wa kanzu huu hapa ni upanga huu, kwa unakuwepo hapa na unakuwepo pembeni kulia na kushoto. Ukiona kanzu ya bwana fulani ina panga 2 3 4, elewa mkewe hajui kunyoosha kanzu. Wewe angalieni hapo jirani yako hapo. Haya maelekezo adhimu. Wanaelekezwa mpaka jinsi ya kutandika vitanda, wallahi alazim, kwamba shika kule, shika hapo, unaona hivi kitanda kinanyoshwa hivi, tukuta kitanda kimenyoshwa vizuri, mito jinsi ya kuipangilia kiasi kwamba ukiingia tu wavutika kulala kulala, hata kama huna usingizi, basi wataka kujinyosha tu. Haya wanafundishwa na makungwi wao, mambo ya halali kabisa na yanajenga ndoa. Yule acheka tu yule kijana yule pale, mwanamke. Almuhim, tazungumzia makungwi na kazi wanazozifanya, mapishi, wanawafundisha mapishi, wanawafundisha jinsi ya kufagia, jinsi ya kudeki. Haya yote yanakuza ustawi wa ndoa iliyokuwa adhimu, kama ambavyo wanafundisha jinsi ya kuwataharisha waume zao na kuwaondoa machafu yao katika mwili, na nywele ambazo hazihusiki zatolewa vipi, za juu na za chini na vitu kama hivyo. Kutakatishwa huu mwanamme uso wake, uso ili ung'ae, anaondolewa takataka zote za ubarobaro, anasingwa huyu kila Alhamis kuamkia Aljumaa. Haya wanaelekezwa na makungu wao. Kwa hiyo mama Aisha alikuwa na kungu wake anayemwelekeza baadhi ya mambo, anaitwa Asma binti Yazid, ambaye anasema katika hadithi, inni qayyantu Aisha li Rasulillah, mimi nilimpamba Aisha kwa ajili ya mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama. Thumma ji'tuhu, kisha nikamwendea mtume sallallahu alayhi wasallama. Kama nishampamba mwari wangu, sasa anatoka kwenda kwa mume wake kumwambia haya, ingia, nyuki aingie mwao.
Fada'autuhu lijalwatiha, nikaenda kumuita Mtume sallallahu alaihi wasallam lijalwatiha, kwa lengo la kuja kumtazama mkewe jinsi nilivyompamba akiwa yuko wazi wazi Aisha makshufa, kwa maana amepunguza baadhi ya nguo, amevaa nguo ambazo hata mwanamke mwenzake anaweza akamwangalia. Fajaa fajalasa ila jambiha, akaja bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama akakaa pembezoni mwake. La kwanza hilo la kumtoa uoga na wasiwasi binti ya wake, na ndivyo wanavyofanya mabwana harusi. Shaingia anatoa mkono, anakaa pembeni yake. Sasa wengine baada ya kukaa hivi, sasa wanakuja watu wanapiga mapicha. Haya ni katika mambo ya kimakosa kabisa.